Tunaingia katika sura nyingine, sura Al-Laili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal-laili idha yaghshaha. Mwenyezi Mungu anasema ninaapa mimi na usiku linapofunika giza lake mambo yaliyoko mbinguni na ardhini, kunakuwa hakuonekaniki. Giza la usiku linafinika kila kitu kilichoko katika ulimwengu huu na ardhini pia. Basi Mwenyezi Mungu giza hilo ameliapia. Wanahari, na pia Mwenyezi Mungu amewapia mchana. Idha tajalla, wakati unapodhihiri mchana huo, kila mmoja akenda na pirika zake, Mwenyezi Mungu ameuapia. Wama khalaqa dhakara, na ameyapia yule ambaye amemwapia yule ambaye khalaqa dhakara, ameumba mume, wal untha, na akaumba mke vile vile. Hapa amejiapia yeye mwenyewe. Na jawabu ya viapo hivyo vitatu, inna sa'yakum, hakika binadamu juhudi zenu, la shatta, kufanya kwenu ibada kwa hakika kuko mbalimbali. Wengine wana nguvu zaidi ya ibada kutokana na imani zao, na wengine wako kati na kati, na wengine wako chini kabisa, na wengine hawana kabisa, hawatamani kabisa jambo la ibada. Inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu za kufanya ibada kwa hakika ziko tofauti. Fa amma man ata, ama yule ambaye ametoa, wattaqa, na khalafu akamcha Mwenyezi Mungu kwa kina, wasaddaqa bilhusna, na akaithibitisha kuiamini siku ya malipo kwamba ipo. Na unapohakikisha kwamba siku ya malipo ipo, kwamba wewe kuna siku utalipwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, bila shaka utaheshimu cha mtu, utaheshimu amana uliopewa na viumbe wenzako, utaheshimu utu wa mtu, utamvunjia heshima kabisa. Unapohisi kwamba wewe kuna siku Mwenyezi Mungu atakuuliza, bila shaka utakwenda kwa mujibu wa Uislamu. Ulimi wako utachunga, hutatamka neno ambalo la kuweza kuwaudhi weziwa, hutomsengenya mtu kupitia ulimi huo, hutosema uongo kupitia ulimi huo. Wasaddaqa bilhusna, na akaiamini siku ya mwisho. Fasanuyassiruhu, mtu huyu sisi tutamfanyia wepesi, lilyusra, tutamuelekeza kwenye mambo yaliyo mepesi. Wa amma man bakhila, ama yule ambaye amefanya ubakhili, amefanya roho mbaya kwa kitu alichonacho, wastaghna, na akatosheka na malipo ya Mwenyezi Mungu kwamba hayana maana, wakadhaba bilhusna, na pia akakanusha siku ya malipo kwamba hakuna. Fasanuyassiruhu lilusra, huyo tutamuandalia safari ngumu ya kwenda kwa Mola wake akhira. Wama yughni anhu, na wala yeye hakitomsaidia mtu huyo, maluhu, mali yake alokuwa nayo hapa duniani, huko akhira haitomsaidia. Idha taradda, wakati atakaposukuma katika moto wa Jahannam, atakaporembewa kwenye moto wa Jahannam, haitomsaidia mali yake. Ikitadi atasema ma aghna anni maliya, mali yangu leo haijanisaidia kitu. Halaka anni sultaniya, hata pawa zangu leo hazifui dafu, ni kwamba naingia motoni. Wama yughni anhu maluhu, haitomsaidia mtu mali yake.
Idha taradda, wakati atakapotumbukia katika moto wa jahannama. Si kwamba labda zitaletwa mali zake pale wapee malaika wamtoe, hakiwezekani. Inna alaina lalhuda, hakika kwetu sisi ndiko kunako uongofu, kumwelekeza mtu, taufik ya kuweza mtu kupelekwa katika mambo ya kheri, basi iko kwa Mwenyezi Mungu. Wa inna lana lal akhirata, na kwa hakika sisi tunao umiliki wa kumiliki akhira, wal ula, na hata pia sisi tunao umiliki wa kuimiliki dunia. Tuangalie wanawachuoni wametoa mchango gani kabla ya kwenda katika maana ijmali, kwa sababu katika nafasi hii kuna makundi ya binadamu wengi waliopotea na kudai kusema kwamba mimi kama Mwenyezi Mungu ameniandikia kwenda peponi nitakwenda tu, na kama Mwenyezi Mungu amenikadiria mimi kwenda motoni basi hata nifanyeje mimi nitakwenda motoni tu, sina la kufanya. Kwa sababu ya aya hizi mbili ambazo wa amma fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, na nyingine fasanuyassiruhu lilusra. Pahala hapa pamekoroga jopo kubwa la binadamu. Sasa tuangalie wanachuoni au mtume azungumza nini wakati masahaba baada ya kutamkwa aya hizo wakasema kumwambia mtume, sisi kwa kuwa ndo Mwenyezi Mungu ashakadiria hivyo, basi sisi tukae tu na tukae tusubiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu yalivyo. Hapo pana qadar ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na aya fasanuyassiruhu lilyusra na fasanuyassiruhu lilusra. Al-allamatu Saleh Fawzan ibn al-Fawzan, al-allamatu al-Fawzan anasema innahu subhanahu, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya'lamu adada man yadkhulu aljannata, anajua idadi ya binadamu ambao wataingia motoni, anajua hilo, nani na nani ataingia motoni, basi Mwenyezi Mungu anajua. Waman yadkhulu nara, na Mwenyezi Mungu anajua idadi ya binadamu ambao wataingia motoni vile vile, anajua idadi ya watu ambao wataingia peponi, na anajua idadi ya watu ambao wataingia motoni. Wengine washakufa na wengine wako hai, Mwenyezi Mungu anajua. Wadhalika fi ilmihi al-azali, na kujua hilo katika elimu yake ya tangu na tangu huko. Wa anna ma qaddarahu Allahu ta'ala, na ama kile ambacho Mwenyezi Mungu amekikadiria, la yuzadu fihi, hakizidishwi kitu hicho. Ashakikadiria kitu, basi Mwenyezi Mungu hakizidishi kitu hicho, hakizidishwi kabisa na malaika hata na yeye mwenyewe. Wala yunqasu, wala hakipunguzwi. Kama kitu amekikadiria, basi Mwenyezi Mungu hapunguzi kabisa. Wa min dhalika, na kwa ajili hiyo, annahu ya'lamu ahla aljannati, kwamba yeye anajua watu wa peponi ni wepi, ni wangapi, wa ahla nari, na anajua watu wa motoni ni wepi na kina nani. Wa ya'lamu ma hum, na anajua Mwenyezi Mungu yale ambayo wao amiluna, watakuja kuyafanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu anakuangalia tu, anakutizama tu utafanyaje. Ahadi uliomuwekea yeye alipouliza mkataba mliowekeana wewe na Mola wako, alipowauliza alastu birabbikum, je, mimi sikuwa Mola wenu? Viumbe wote wakakiri kwamba wewe ndiye, shahidna, tunatoa ushahidi juu ya hilo na tunafunga mkataba. E bana nyi, antakulu yauma alqiyama, msije mkafika duniani mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi baada ya kufika duniani tulighafilika na ahadi hii. Au taqulu, au msije mkafika pahala mkasema sasa mshayaona yakupa na kujaa moto ya jahannama unanguruma kule, Mkaja mkasema innama asharaka abauna min qablu, waloanza kushirikisha hasa wakatutosa katika moto wa Jahannam ni baba zetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni watoto baada yao. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, ndo Mwenyezi Mungu basi unatuangamiza kwa aliyofanya ubatilifu wazee wetu hawa. Mimi hayo kwa hakika sitokubaliana nayo. Basi Mwenyezi Mungu anajua ma hum amiluna, yale ambayo watayafanya binadamu. Kwa hivyo kama unalijua hilo, ambatana na Mola wako, fanya uhusiano baina ya wewe na Mola wako, acha walio na watu watakupoteza. Nu'minu bidhalika, sisi Waislamu tunaamini hilo kwamba Mwenyezi Mungu anajua idadi ya watu watakaoingia motoni na watu watakaoingia peponi, na anajua yale ambayo binadamu watakuja kuyafanya. Mwenyezi Mungu anajua, sisi tunaamini hivyo. Naamini bidhalika, tunaamini hilo. Wanatajihu ila al-amal, na sisi tunaelekea kwenye matendo basi. Wala natanakashu fil qada'i, wala sisi hatuulizani kutoa fikra mbalimbali tukajadiliana katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu, wal qadar, na katika mipango yake Mwenyezi Mungu. Kaifa, kuuliza kwa nini sasa, au walimadha, na kwa sababu gani, wa kaifa yuhasibu, na itakuwaje Mwenyezi Mungu ahesabu, amtie hesabuni, ala shay'in, juu ya kitu ambacho qad qaddarahu, tayari Mwenyezi Mungu mwenyewe ashakikadiria. Inakuwaje amuingize mtu kwenye uwanja amhesabu pale, na ilhali ya kuwa yeye mwenyewe ashamkadiria kuingia motoni? Inakuwaje? Hapana kuuliza hivyo, sisi tunaamini tu basi, halafu sisi tunaelekea kwenye matendo. Tukiulizia hivyo tutakuwa sisi kwa hakika tunapoteza wakati na jawabu hatuipati, na takuwa sisi tumeingilia maamuzi ya Mwenyezi Mungu, tunatovuka adabu kwake. Alwajibu alaika, kilichopo cha wajibu kwako Muislamu, fi'l taati, kufanya matendo ya taa, wajtinabil maasi, na kujiepusha na makosa madogo madogo na makubwa vile vile, kuanzia ulimi, mikono, miguu, kusengenya. Falaisa sha'nu al-abdi, halikuwa kabisa jambo la mtu ataftish, kufanya uchunguzi. Haimuhusu kabisa mwanadamu kufanya uchunguzi fi sirri llahi azza wa jalla, katika siri za Mwenyezi Mungu alizoamua. Wa mukhasamati rabbi, na kuweza kugombana na Mwenyezi Mungu, kwa nini akanifanya hivi mimi, na kuwaje mambo hayo. Innama sha'nuhu, jambo lake Muislamu al-amal, ni kufanya kazi tu basi. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, lama akhbara nabiyu sallallahu alaihi wasallam, wakati alipotoa habari Mtume ashabahu, kuwasimulia masahaba wake, anna ma minhum min ahadin, ya kwamba hakuna miongoni mwao yoyote illa maktubun maq'aduhu, isipokuwa makazi yake yamekushaandikwa, min aljannati, huko peponi, kwamba huyu makazi yake yatakuwa peponi, au maq'aduhu minan nari, au makazi yake yatakuwa motoni. Alipolisimulia jambo hilo kwa masahaba, qalu, masahaba walimwambia Mtume, ya Rasulullah, e Mtume, ala natakilu, basi kama kwa namna hiyo basi tuache, basi sisi tusiache, tukae tu, si tukae tu ala kitabatina, juu ya maandishi yetu ambayo tayari Mwenyezi Mungu ashatuandikia tangu alipotuumba huko kwenye matumbo ya mama zetu, kabla ya kutoka bado. Wanaturuka al-amala, basi hapana budi sisi tukae tuache ibada sisi kwa namna hii. Hata mtu afanyeje itakuwa na wasiwasi, kwa sababu kila mmoja ashaandikiwa makazi yake motoni au peponi. Sasa inakuwaje? Kuna haja gani sisi ya kuchuna nyuso zetu? Kuna haja gani sisi ya kusimama usiku? Kuna haja gani sisi ya kukesha na njaa? Inakuwaje mambo hayo? Kuna haja gani sisi ya kuacha huru watumwa? Kuna haja gani ya kutoa vyetu, mali zetu, kuacha wake zetu tukakufuata wewe? Kuna haja gani?
Ikiwa ni hayo, sisi hatuna budi basi tukae na maandishi yetu, tusubiri tumaamuze Mwenyezi Mungu. Wanatruka al-amala, na tuache kufanya ibada sisi. Qala, Mtume akaambia, la, hapana kufanya hivyo. I'malu, fanyeni ibada. Fakullu muyassirin au muyassarun, kila mmoja katika binadamu, kila mmoja katika nyinyi atawepesishwa lima khuliqa lahu, atawepesishiwa kuyafuata yale ambayo ameumbwa kwa ajili hayo. Nani atathubutu kusema kwamba mimi nimeumbwa kwa ajili ya kwenda motoni? Hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba nafsi, alhamaha fujuraha wa taqwaha, alifahamisha uovu wake na uchaji wake. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, mwanadamu huyu akamfahamisha jinsi gani ya kuweza kumwabudu Mola wake. Na kama utaupasua moyo wa mtoto mdogo anapozaliwa pale, basi utakuta kwenye moyo wake kuna la ilaha illa Allah imeandikwa mule. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa basi kinazaliwa katika maumbile ya kumwabudia Mola wake. Ndiyo fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu alimwambia mwanadamu hivyo jinsi ya kumwabudu yeye. Fa abawahu, anapofika duniani mtoto, wazazi sasa kazi yao ni nini? Kazi ya wazazi kwa mtoto huo, yuhawidanihi, wanamfanya kwamba ni Muyahudi, au yunasiranihi, au watamfanya mtoto huyo kwamba awe ni Mkristo, au majisanihi, au watamfanya mtoto huyo aabudie moto. Utawaona watoto wetu, ndugu zetu, wanafata mila za Kiyahudi, wanaandika nje au misalaba kwenye mikono yao, kwenye mabega yao, au mwingine kwenye mgongo. Na sasa hivi hata wachezaji mpira, anapofunga mchezaji mpira goli la zuri kabisa la kimataifa lenye kupendeza, anakwenda mwisho uwanja kwenye kona kule na kuinua ndole mbili, ili ni ibada maalum ya kuweza kuabudia mashaitani. Kaona wapi? Ameona kwenye timu za nje huko. Akifika mtoto duniani anaanza kuona mzogozogo sasa. Basi Mtume anamwambia i'malu, fanyeni ibada, fakullu muyassarun, kila mmoja mwenye kuwepesishwa, lima khuliqa lahu, kwa yale ambayo ameumbiwa. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa jambo gani? Amekuumba kwa jambo la ibada. Kama kakuumba kwa jambo la ibada, anakuwepesisha huko huko anakuumbia. Hatokubali kabisa Mwenyezi Mungu kwamba kiumbe wake aangamie. I'malu fakullu muyassarun bima lima khuliqa lahu. Hapa shekhe ndo akaweka aya inna sa'yakum la shatta, hakika binadamu kufanya kwenu ibada kuko tofauti. Fa amma man ata, ama yule ambaye atatoa chake kumpa mwenzake mwenye shida, wattaqa, na akaogopa ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kubania kitu akaogopa kufanya hivyo, akaona bora atoe isalimishe nafsi yake. Wasaddaqa bilhusna, akaiamini siku ya malipo, au wasaddaqa bilhusna, akaliamini tamko la la ilaha illa Allah na akalifanyia kazi. Fasanuyassiruhu lilyusra, huu tutampeleka kwenye njia iliyokuwa nyepesi kabisa, tutamwepesishia katika kufata kheri. Wa amma man bakhil, as-sababu min al-abdi nafsihi, basi sababu inapatikana kwa mja mwenyewe, kwa mtu mwenyewe. Imma an yus'ida, imma an yas'uda, imma mwenyewe akubali kuwa mwema, wa imma an yashqa, na mwenyewe bila ya kutiwa kamba akubali kuwa yeye muovu. Wa amma man bakhila, mambo kuna mawili, amma man ata wattaqa wa amma man bakhila, ama yule ambaye atafanya choyo na roho mbaya, wastaghna, na akatosheka na thawabu za Mwenyezi Mungu, hana haja nazo, Wakadhaba bilhusna, na akalikanusha tamko la la ilaha illa Allah, au akaikanusha siku ya malipo. Fasanuyassiruhu lilusra, hutampeleka kwenye hesabu iliyo ngumu, kwenye mambo magumu. Falmatlubu minna alamal, kinachotakikana kwetu sisi yenye ndugu Waislamu kufanya ibada as-salih, ibada zilizokuwa njema, watarku al-amali al-sayyi, na kuacha matendo yaliyo mabaya. Amma al-ihtijaju bilqada'i, ama mtu kutia hoja kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu, walqadari, na kwenye mipango yake, falaisa bi'udhur, huwa hauhesabiki kwamba ndo sababu ndo tatizo. Fa inna Allah azza wa jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliotukuka, qad bayyana lana alkhaira, amekusha tubainishia sisi kheri, washarra, na pia Mwenyezi Mungu huyo amekusha kutubainishia sisi shari. Falaisa hunaka udhurun, hakuna sababu utakazo kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu ukatoa kwamba mimi nilikuwa hivi. Hapana kabisa. Fannasu, sasa watu yaqauna fi mashakili, wanaingia kwenye matatizo, bisababi dukhulihim fil ashyai, kwa sababu ya kuingia kwao kwenye vitu ambavyo laisat min ikhtisasihim, si katika mambo ambayo yanawahusu wao. Walipoingia kwenye matatizo ni kwa sababu wameingilia mambo ambayo hayawahusu. Fayaqulu, hufika wakati mtu akasema, in kana Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu qad kataba li, ameniandikia mimi, an adkhula aljannata, kuingia peponi, dakhaltuha, basi hata nifanyeje mimi, kwa vile Mwenyezi Mungu ashaniandikia kuingia peponi, basi lazima nitaingia. Wako binadamu wanasema hivyo. Wa in kana, na iwapo Mwenyezi Mungu huyo qad kataba li, ameniandikia mimi, an adkhula an-nara, kuingia motoni, dakhaltuha, basi moto huo mimi nitauingia, hapana ujanja, hata nifanye ibada namna gani. Wako binadamu asema hivyo, wala ya'malu shay'an, na yeye wakati anasema hivyo ndo utamkuta maskani, wala hajishughulishi na ibada ya aina yoyote. Kinachompoza ni kwamba yeye, kwamba Mwenyezi Mungu kama kamwandikia kuingia peponi atafanyaje? Ataingia tu. Fayuqalu lahu, panasema kuambiwa mtu huyu, anta la taqulu bihadha fi nafsik, wewe usiseme haya kwa nafsi yako. Hal taqudu, je, ukiuliza swala gumu mno, unakaa wewe fil baiti, nyumbani kwako, watatruku talaba arrizqi, na unaacha kabisa jambo la kutafuta riziki. Wataqul, halafu unakaa nyumbani unaacha kutafuta riziki, na wewe unasema in kana Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu qad kataba li rizqan, ameniandikia mimi riziki, fasayuyassiruhu li, basi hiyo kwa kuwa nimekaa kitako nyumbani, basi Mwenyezi Mungu ataiwepesisha riziki hiyo, itanifuata nyumbani mimi. Unasema hivyo? Au takhruju wa tas'a, au unatoka na unafanya bidii, watatlubu rizqa, na unatafuta riziki. Albahaim. Sasa kama unatoka wewe, haiwezekani kabisa mtu kukaa nyumbani tu, bal anatoka kwenda kuitafuta riziki, kwa sababu albahaim, hata wanyama, watuyur, na ndege ambao hawana akili, la taqudu fi aukariha, hawakai kabisa kwenye majumba yao, bal takhruju, bal kwa ile ilham ambayo Mwenyezi Mungu amewapa wanatoka, watatlubu rizqa, na wanatafuta riziki ndege. Wajaa fil hadithi, na maneno hayo wakaja katika hadithi, Mtume kasema, lau annakum, lau nyinyi Waislamu, lau kama nyinyi Waislamu, tatawakkaluna ala Allahi, mnategemea kwa Mwenyezi Mungu, haqqa tawakkulihi, ukweli hasa inavyostahiki kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, la razaqakum, musingepata tabu, msingehangaika, msingeteseka, angali waruzuku Mwenyezi Mungu kama yarzuku taira, kama vile ambavyo anampa riziki ndege. Taghudu khimasa, wanatoka ndege wakiwa na njaa, wataruhu bitana, wanarejea majumbani mao wakiwa tayari wamekosha shiba, na wala wao hawana akaunti pahala, hawakufungua akaunti benki, hawana mishahara maalum kwamba labda kila mwezi wapewe mshahara kadhaa. Hapana kabisa, Wao taghdu khimasa, wanatoka majumbani wakiwa na njaa, wataruhu bitana, wanarejea wakiwa tayari wamekwisha shiba. Fallahu, sasa Mwenyezi Mungu fataraha, amemuumba ndege huyo ala talabi riziki, juu ya jambo la kutafuta riziki, wa ala fi'li alasbabi, na kamuumba kwamba ndege huyo atafute sababu. Na ndiyo maana mapema kabisa wakisha swali tu watu alfajiri, basi utamkuta kuku njiani achakua chakua, afanya sababu. Inakuwaje binadamu? Wahiya albahaim, na wao ni wanyama. Wa anta rajulun aqil, na wewe unasema hivyo, ikiwa mimi Mwenyezi Mungu ameniandikia kuingia motoni nitaingia, na kama kaniandikia kuingia peponi nitaingia peponi. Unasema hivyo, wanyama wanatoka kutafuta riziki, je wewe? Basi kwa hakika insha Allahu taala tufike hapa. Maana kalimati ya aya mbili tatu hizi katika sura Al-Laili tutakuja kuzipitia darsa inayofuata mbele insha Allahu taala. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wallahu a'lam.